Na tulisoma hapa darasani na nitakusomea kwa kasi kabla hatujaangalia majibu. Dawa za kulevya. Kamusi ya Kiswahili sanifu inafasili neno dawa kama kitu anachopewa mtu ili apone ugonjwa alionao. Neno dawa pia hutumiwa kumaanisha kitu kinachopumbaza au kutia sumu au kuzua tumbuizo kwa kuduwaza akili. Kwa mfano, wataalamu wamefikia uamuzi kuwa pombe kwa mazoea hutuliza ubongo wenye uchovu, ilhali bangi hutuliza maumivu na kusababisha kusinzia. Nayo majani ya mti unaotumiwa kutengeneza kokeini hufisha ngazi na kumwezesha mtu kuvumilia uchungu au uchovu. Je, uraibu ni nini? Uraibu ni hali ya kujizoeza au kutumia kitu mara kwa mara hadi kutegemea chicho ambacho mtu amekizoea. Kwa hivyo, uraibu ni mazoea ambayo mtumizi ameshindwa kuyaacha. Hali hiyo ya uraibu huanza kwa kitendo ambacho huonekana kana kwamba hakiwezi kamwe kumdhuru anayetumia dawa, lakini baada ya muda fikira zake huanza kuzoea hivi kwamba hata kabla ya mwili kuanza kutegemea dawa hiyo, akili huitarajia. Hii ni kwa sababu punde baada ya matumizi mtu huhisi hali ya utulivu ambao kwa kweli si wa hakika, bali ni kama uliotiwa chumvi, kwani hasa hauna mashiko. Kuna aina tofauti za dawa ambazo hutumiwa vibaya na watu. Baadhi ya dawa hizo huzua hisia za kumtia mtu chonjo isiyo ya kawaida. Zingine husababisha ulegevu ambapo mtumizi huhisi usingizi au ufu baada ya uti wa mgongo kuathiriwa, kisha mtu akakumbwa na hali ya usahaulifu, halafu asiweze kufuatiliza fikira kwa umantiki kama kawaida ya binadamu mwenye akili razini hadi kufikia kupoteza fahamu. Matokeo ya matumizi ya dawa zisizofaa huwa ni mtu kukumbwa na hali hiyo ambapo anajihisi akiwa juu na utamani mno kuendeleza hisia hizo hadi anapokuwa hajiwezi wala kujimudu. Ndiposa watu huanza kumsema mtu kama huyo kwamba ameusudu kupindukia, hali hiyo ambapo urahibu huwa umetimia. Dawa za kulevya zinaweza kulinganishwa na kisu kinachotumiwa jikoni. Kisu hicho kina kazi maalumu. Kazi yake ni kukatakatia mboga kama kabeji, karoti, nyanya, vitunguu na vyakula kama mikate na vinginevyo. Lakini kisu chicho hicho kinaweza kutumiwa kumkata shingo binadamu. Basi hapo kitakuwa kimenajisiwa, yaani kutumiwa kwa njia isiyofaa. Kila mara mtu anapomeza tembe au kunywa dawa yoyote yenye uwezo wa kusisimua ubongo, hukiuka matumizi lengwa ya dawa hiyo. Bangi, miraa, pombe kama chang'aa, busaa, muratina, kwete, kalovo na zinginezo, na sigara zina mnato ambao mzuzua mtumizi hadi asiweze kujizuia kutozitumia na hata akapuuza mambo mengine muhimu angalau apate hisia hizo za kusisimua. Mtu kama huyo, ingawa anatambua kuwa anatumia dawa hizo, hatambui kamwe jinsi zinavyoathiri ubongo wake na jinsi zitakavyomdhuru siku za usoni. Baadhi ya wanaouza dawa hizo kwa vijana huwa wanahoji iwapo vijana hawa ni wajinga kiasi cha kujiruhusu kukubali kuharibiwa miili yao hivyo basi nami nitakuwa mjinga kama wao iwapo nami sitatumia ujinga huo wao kujipatia faida. Kwa nduli mwenye maoni kama hayo, wasia ambao tunaweza kumpa ni huu: iwapo haja yako kuu maishani ni kujipatia faida, basi tambua kwamba hucheka kovu asiyefikwa na jeraha. Na iwapo wewe ni mmoja wa wanaotumia dawa za kulevya na unaishi kwa mwelekeo wa kujistarehesha kwazo, basi umo kwenye hatari kubwa ya kuwa mtumwa wa hao wanaotafuta faida. Je, unafikiri umo duniani kwa haja ya kujitumbuiza huku ukidhuru mwenyewe? Je, unafikiri umo duniani kwa haja ya kujitumbuiza huku ukijidhuru mwenyewe? Matumizi mabaya ya dawa za kulevya huathiri mwili, akili na roho. Kila mtu anapaswa kujali maslahi ya wenzake katika jumuiya anamoishi, na kwa hivyo ni wajibu wa kila mtu kudumisha desturi yenye maadili na kuepuka kutumia dawa zinazovuruga akili na kudhoofisha mwili. Kwa kifupi, matumizi ya dawa za kulevya ni upumbavu mtupu. Baadhi ya matokeo ya matumizi mabaya ya dawa ni hisia za pumbao la mawazo, kutojali kufanya mambo hatari, hamu ya kula kupindukia, ulegevu, vitendo vya kihuni, wasiwasi usio na sababu na hata wazimu. Matokeo mengine hasa ya dawa kama bangi, chang'aa, pombe na nyingine zinapotumiwa kwa wingi ni kwamba humfanya mtu asiweze kupumua vyema, awe chonjo kuzidi kawaida, mkakamavu kuliko anavyopaswa, mwenye wasiwasi, anayesinzia kila mara, anayehisi kutapika, anayetetemeka viungo, anayeshuku watu kuwa wananuia kumdhuru, anayetenda vitendo hatari kwake mwenyewe na kwa wenzake na hatimaye husababisha kupoteza fahamu na hata kufariki. Mtu anapokolewa na dawa mwilini, tabia zake hudhihirisha kuchanganyikiwa akili, kutotambua baina ya hali halisi na hali inayotokana na fikira potofu, kutojitambua na kutojali lolote. Mfano halisi wa mtu aliyekolewa na dawa akawa atambui mbaya wala bora ni kisa cha Mwangi. Mwanamume huyu wa miaka 20 alimchinja mwenzake Wanaina kwa kumkata shingo. Kisha akachukua kichwa chake akakitia ndani ya mfuko, alafu akafululiza moja kwa moja hadi hotelini. Akaagiza chai na kumwambia muuzaji akipe kichwa kile. Mara tu mwenye hoteli alipotambua kichwa kile kuwa cha Wanaina ambaye alikuwa mkazi wa karibu, alikumbwa na mshtuko. Akatimka mbio ili kuwapasha polisi habari. Mwangi aliondoka akibeba kichwa na kwenda dukani na kumwagiza muuzaji akiuzie kichwa kile sigara. Mwenye duka akatifua vumbi na kutokomea mbali. Huku nyuma wananchi walimzunguka Mwangi wakamshika na kumpeleka hadi katika kituo cha polisi. Hatimaye alifikishwa mahakamani na mashtaka ya kuua na kubeba kichwa cha binadamu. Alihukumiwa kifungo cha maisha. Wataalamu waliomchunguza walithibitisha kuwa hakuwa mwendawazimu. Alikuwa na uraibu wa kutumia bangi, ndiposa akatimiza vitendo vya kinyama. Je, wewe ungetaka kujidhuru hivyo? Maelezo ya msamiati: duwaza ni sababisha kuzubaa au kutomakinika. Kusinzia au sinzia ni hisi usingizi, kuwa mlegevu hadi kutaka kulala. Fisha ngazi ni sababisha kiungo kutohisi uchungu, labda kwa baridi ya uchungu. Chonjo ni hali ya kuwa makini, kuwa tayari kuchukua hatua haraka. Mantiki ni hali ya kufululiza kwa njia inayoeleweka. Razini ni timamu, bora au isiyo wazimu. Mnato ni mvuto, hali ya kutamanisha. Kwa hivyo tuingie katika zoezi. Ulifanya zoezi